Kiki mimi sizipendi, ila siku hizi naona kama kiki zinanifuatafuata tu, yaani mimi zinanifuatafuata. Kwa mfano Magix Enga pia alifanya vile, lakini hakuwa na sababu ya kufanya vile. Nikamwacha sikumjibu. Baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana, unafanya muziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya, na sasa hivi huko Kenya unazungumzwa sana, unasikilizwa sana, natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia uliyopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kukusupport, lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magix Enga tuna mkono tumefanya, na soon utakuja. Lakini kuhusu Mimi Mars pia bado niko pale pale, sidhani kama kuna muhimu wa kuongelea chochote kuhusu yeye. So mimi nawashukuru sana na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri, na niseme tu kitu kimoja, mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikana mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana, mwacheni. Si unajua kama ungeweza kunielewa mwanzoni ingekuwa bora zaidi. Nimesema kwamba vitu vilivyoleta utata ni vitu viwili ambavyo ni posti mbili. Ya kwanza niliposti nikaandika hivi mapenzi ni kitu gani, ambao ni line ya kwanza inafungua kwenye wimbo wangu mpya Asante. Then posti ya pili iliyoleta utata zaidi ni posti ya kitanzi, ambacho kitanzi ni background ya cover mpya ya wimbo wangu mpya. Sasa sidhani kama kuna kiki hapo ndani yake, na nimekuwa siamini kwenye kiki kwa sababu naamini kwamba muziki wangu una nguvu sana, una nguvu sana ya kunifanya Marioo nikawa bora zaidi. Muziki wangu una nguvu ya kunifanya nikasogea sehemu fulani, kila mmoja akaamini kwamba Marioo anaweza, Marioo anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiki au kuna mwingine ambaye anaamini nimefanya kiki hapa. Hakuna. Kwa hiyo sio kiki, lakini ni zote ambavyo nimeamua kutoa wimbo wangu mpya, na vitu vyote nilivyofanya viko wazi kabisa. Line ya kwanza wimbo wangu nimeandika, then baadaye nimepost picha ambayo ikaja kaongezewa maneno ikawa cover yangu. Sio kaongezewa maneno, ilikuwa cover tayari, lakini style tu ya kutaka kuitambulisha kwamba hii ndio cover yangu mpya nilikuwa nimeweka kwenye kitanda. So nafikiri tuko sawa sana. Nawashukuru pia. Yes. Nikimzungumzia Ibra, Ibra msanii mzuri sana na anaweza kuimba. Anaimba tofauti na mimi pia. Nafikiri watu wamekuwa kipindi amekuja walikuwa wanamlinganisha, wanamfananisha na mimi kwa sababu tu ya muziki ambao kaanza kutoka nao, ndio muziki ambao mimi nimekuwa nimeushikilia. Na ndio tu mwazi. Kwa sasa hivi watu wengi tunaimba vizuri, wanaimba vizuri, kaka zangu nimewakuta, dada zangu wanafanya vizuri zaidi. Lakini sasa hivi kwa msanii yote akirudi nyuma kuja kufanya muziki ambao kama mimi nafanya hizi inatosha, sio nini, anaonekana kama hafanyi, kwa sababu mimi nauweza sana muziki kuufanya. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho Ibra ameonekana kama kafanya kama Marioo, lakini sio kama Marioo. Ibra ana sound yake nzuri tu, anaimba vizuri, nimpongeze. Lakini tu muziki alikuwa ameanza kufanya ndio kama ameanza lakini sasa hivi nafikiri imekaa sawa, kila mmoja anajua Ibra sound yake iko vipi na kila mmoja. Kwa hiyo niendelee kupongeza watu ambao wanaendelea kushika vijana wengine mkono, kina Ibra, kina Zuchu. Naona wanakuja vizuri sana na niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Yes. Kuhusu Dodoma, mimi Dodoma sijawahi kufanya show yangu binafsi. Sijawahi, na bado napanga mipango mizuri ya kwenda kuwapa burudani kubwa zaidi watu wa Dodoma. Lakini sasa hivi tunaenda kwa sababu kufungua duka, tukaona kwa sababu tayari Marioo ni balozi wa Joba na Marioo ndo msanii ambaye anafanya vyema zaidi sasa hivi kwa vijana. Kwa hiyo tukaona tusiwache hivi tuwape na burudani. Kwa hiyo tutaenda kuwapa burudani kwa sababu asubuhi tumefungua duka, tuna furaha, kwa hiyo tutaenda kuperform na lakini haiwezi kuwa show ya kawaida kawaida kwa sababu niko Marioo, yuko Bwana Zone, yuko Billnass, Bill Nenga, yuko Winnie, yuko Karen, yuko Malaika, yuko Meja Kunta. Kwa hiyo itakuwa burudani kubwa sana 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 sana. Lakini pia kuhusu Mimi Mars, mimi nafikiri haiko shida yoyote, na Sidhani kama amenipa ruhusa ya kuweza kumuongelea sana sehemu kama hii. Kwa hiyo mimi kiukweli nashukuru sana. Asanteni sana.
Bagi. Tunamwamini sana huyu mtu. Kama balozi atalijibu, na akishalijibu balozi imepita.
Mimi pia mara ya kwanza Joburg alikuwa kwenye approach kwa sababu ya kuwa balozi wa maduka yao. Sio maduka, kuwa balozi wa miduka yao, maana ni miduka mikubwa mikubwa ambayo ina nguo kali za kisasa hivi, vitu ambavyo ukivaa Joburg huwezi kukuta sehemu nyingine Tanzania unapata. Nilipoingia, nilipokuwa naongea nao biashara, nikawaambia sawa, na idea nzuri, nikaja nikakaa na familia yangu kina Abba, kina Mali TZ, kina Difighter, wakaona kitu kizuri. Lakini cha kwanza nikamwambia Joburg, mimi nimetoka Uswahilini, nembo yangu ni ya mtaa. Watu ambao wameanza kusupport muziki wangu ni watu wa mtaani na ni watu ambao wananifuata. Kuna wasanii wengi sasa hivi wanakuja wana sauti kama Marioo, ni kitu ambacho mimi nakifurahia kwa sababu sio kitu kidogo. Kuna wasanii wengi sana wanaimba vizuri, wanaimba sana, lakini hawaigwi melodi zao, aina ya uandishi wao, wala chochote. Lakini nashukuru kuna watu wananiiga, kuna watu wanataka kufanya kama mimi, wanataka kuvaa kama mimi, na naamini wote ni watu ambao wanatokea mtaani, uwezo wao kama mimi ambavyo nilikuwa. Kwa hiyo nikawaambia kama wanataka mimi niwe balozi, sawa, tunauza vitu classic, tunauza vitu original, lakini turudi kidogo kwenye bei ili niwe sambamba na mtaa wangu, niwe sambamba na vijana wa mtaani kwangu na watu ambao wanapenda kuvaa kama Marioo, wanapenda kuvaa kitu kama alichovaa Marioo. Kwa hiyo kuhusu swala la bei halina tatizo. Marioo badi badi kaweka mazingira sawa. So sasa hivi ukiona popote duka la Joburg usiogope kuingia kwa sababu ya bei. Ingia na utamalizana nao na naamini kwamba utatoka umependeza. So nashukuru kwa swali hilo zuri pia.
Wana video ni.
Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama wewe unaamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi, kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri, lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kama Diamond anaweza eti akafanya kwa sababu sijui akaandika vile kwa sababu mali sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini, lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine walikuwa wananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo labda kaja comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio, niko chini kwa Kimambo. Nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefanya naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimepost picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi na kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kile ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Ninawapenda sana nyie. Swali sio baya sana. Nikimzungumzia Ibra, Ibra msanii mzuri sana na anaweza kuimba, anaimba tofauti na mimi pia. Nafikiri watu wamekuwa kipindi amekuja walikuwa wanamlinganisha, wanamfananisha na mimi kwa sababu tu ya muziki ambao kaanza kutoka nao, ndio muziki ambao mimi nilikuwa nimeushikilia, na ndio tu muwazi. Kwa sasa hivi watu wengi tunaimba vizuri, wanaimba vizuri, kaka zangu nimewakuta, dada zangu wanafanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi kwa msanii yote akirudi nyuma kuja kufanya muziki ambao kama mimi nafanya hizi inatosha, sio nini, Anaonekana kama afanye kwa sababu mimi nauweza sana muziki kuufanya. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho Ibra ameonekana kama kafanya kama Marioo, lakini sio kama Marioo. Ibra na sound yake nzuri tu, anaimba vizuri, nimpongeze.
DX Cross.